Fullshangwe TV, habari zaidi.
Waheshimiwa wabunge, nafikiri sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe amepata tatizo na kwa hiyo yuko kwenye hospitali yetu ya hospitali ya kituo cha afya ambayo inaitwa Ntyuka, wengine wanaita DCMC. Nimepata nafasi ya kumtembelea leo asubuhi na nikaongea naye. Kwa ujumla hayuko kwenye hali mbaya, yuko kwenye hali nzuri tu. Alikuwa akipata breakfast wakati nimefika pale. Amepata tatizo la mguu wa kulia, amepata kitu kama dislocation hivi, sio kuvunjika kwa mfupa mkubwa huu. Unajua kwenye mguu kuna mfupa mkubwa, alafu kuna hivi mishipa mingine ambayo ina kwa nyuma hapa. Sasa huu wa nyuma ndio umeleta tabu huku mwanzo. Ni kama mtu ambaye hata unaweza kukanyaga vibaya hivi alafu ule mshipa wa nyuma ukafyatuka au kitu cha namna hiyo, lakini sio kuna kuvunjika kwa mfupa, hapana. Ni huu mshipa wa nyuma. Tunao madaktari hapa, wao wanajua vizuri, si mnaita ligament, si mnaita nini. Kwa hiyo yupo, madaktari wanamwangalia, wameniambia kwamba watatupatia ushauri wao, lakini wakaniambia sajoni wao wanaweza kabisa kufanya hiyo kazi, lakini wakasema watatupa ushauri wao baadaye kidogo. Sasa kwa kuwa jambo lenyewe lina hadithi nyingi la jinsi lilivyotokea, manake inasemekana mpaka saa 6 usiku jana alikuwa mahali pengine. Kwa hiyo lina hadithi nyingi, inaniwia ugumu kusema chochote kwa hatua hii, lakini niseme tu kwamba msichukulie kwamba kama hivyo mnavyosikia sikia, lakini watakaosema halisi ni vyombo vya ulinzi na usalama, na niwaombe basi vyombo vya ulinzi na usalama watoke mapema iwezekanavyo, waeleze kilitokea nini kadri wanavyojua. Isiwe ni kazi yangu, kwa sababu ni kazi zaidi ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanavyozidi kuchelewa hadithi zinakuwa nyingi. Basi wanachokijua basi waseme, kama kuna pati ya upelelezi basi wabakize hiyo pati ya upelelezi waifanyie kazi. Kwa hiyo mimi naamini kesho jioni saa hizi tutakuwa kiasi fulani na cha kusema na kuambiana hapa kuhusu jambo hili. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine, Dodoma ni salama, ni salama kabisa, ni salama kabisa kabisa kabisa. Mmekaa hapa toka tumeanza mwezi wa 4 mwanzoni mpaka sasa tuko mwezi wa 6. Hakuna aliyepoteza sikio, hakuna aliyepoteza jicho, hakuna aliyechomoka mkono, hakuna aliyekatika kidole. Dodoma ni salama, ndugu zangu. Tunaendelea na Mheshimiwa Peter Serukamba.